Mheshimiwa mgeni rasmi, nitumie nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya nikaweza kufika hapa kuwa miongoni mwenu kushuhudia tukio la kihistoria na muhimu sana kwa Watanzania la hafla ya uzinduzi mpango wa kuendeleza viwanda vidogo na vya kati. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kunipa fursa hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, pia kwa niaba ya washiriki nitumie nafasi hii kukushukuru sana kwa kutenga muda wako kuja kutupa heshima ya kufanya uzinduzi wa tukio hili muhimu kwa Watanzania. Tunakushukuru sana. Lakini pia nitumie nafasi hii kumshukuru na kumpongeza Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Niwe miongoni mwa Watanzania na mataifa mbalimbali ambayo yanaendelea kumpongeza kwa mafanikio makubwa ya nchi yetu kufikia nchi ya kipato cha kati. Hongera sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Lakini pia niungane na waliotangulia kuzungumza kumpongeza katibu wetu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Bashiru Kakurwa Ali. Amekuwa miongoni mwa viongozi wetu ambao wameshirikiana bega kwa bega pamoja na mgeni rasmi wetu kuhakikisha wazo la kufanya uzinduzi wa mpango wa kuendeleza viwanda vidogo na vya kati unafanikiwa ndani ya muda. Tunamshukuru sana katibu mkuu wetu wa Chama cha Mapinduzi. Lakini pia nishukuru Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi, Ofisi ya Waziri Mkuu. Nikushukuru Mheshimiwa mgeni rasmi kwa leadership yako. Baraza la Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi wameratibu vizuri kwa kushirikiana na SIDO, Azania Bank, VETA na NSSF kuweza kufanikisha programu hii ambayo tunaizindua leo. Hongereni sana. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika watu ambao wana furaha kubwa siku ya leo ni mimi hapa, Waziri wa Viwanda na Biashara. Hili ni jambo kubwa sana kwa wizara, serikali yetu na Watanzania, na nitasema kwa nini. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwanza mkakati wa nchi yetu kwenda kujenga uchumi wa viwanda umejikita katika kuhakikisha tunafungamanisha sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi, kwa sababu sekta hizi ndizo zinaajiri Watanzania wengi. Programu hii imefungamanisha sekta hizi pamoja na viwanda. Ni jambo kubwa sana, tunawashukuru sana. Lakini pia programu hii, Mheshimiwa mgeni rasmi, imekuja muda mwafaka. Watanzania tumeingia nchi ya kipato cha kati, hilo ni jambo kubwa sana. Lakini jambo la pili ambalo Watanzania tunatakiwa kufanya ni kufanya kazi kwa bidii ili tuweze kusustain mafanikio haya. Na namna mojawapo ya kusustain mafanikio haya, na kwa vile wote tunatambua kwamba Watanzania wengi wameajiriwa na sekta za kilimo, mifugo, uvuvi, na hizi ndizo sekta ambao mpango mkakati wa serikali ya awamu ya tano ni kuzifungamanisha na ujenzi wa uchumi wa viwanda. Baada ya kuwa na mpango huu wa kufungamanisha, sasa platform ya kupata kuwa nchi ya kipato cha kati inabidi kwenda kwenye SME level na kuhakikisha tunawalea wenye viwanda vidogo, tunawalea wenye viwanda vya kati, tunawapa elimu ya biashara na uzalishaji, tunahakikisha wanapata mikopo ya riba nafuu, na programu hii inaenda kutibu hayo. Kwa hiyo si tu programu hii imekuja muda mwafaka, lakini inaenda kusaidia Watanzania katika maeneo ambayo wanahitaji programu hii, na programu hii itasaidia kuleta mageuzi makubwa na kusaidia nchi yetu baada ya kupata kipato cha kati sasa tuweze kusustain, yani tuwe tuna kipato cha kati ambacho ni endelevu, ambacho kinagusa Watanzania kaya nyingi, lakini kaya hizi tutazikuta ziko kwenye viwanda vidogo na viwanda vya kati. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali ya awamu ya tano, tunampongeza rais wetu, tunawapongeza waheshimiwa mawaziri hapa tumesimama kuhakikishia mheshimiwa mgeni rasmi kwamba Wizara ya Viwanda na Biashara pamoja na taasisi ambazo ziko chini ya programu hii na nyingine ambazo hazipo, lakini zitatoa ushirikiano mkubwa kuhakikisha Watanzania tunawasaidia kwa kiasi kikubwa. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya awamu ya tano tumefanya jitihada kubwa ya kuweka miundombinu, barabara kila mkoa na Sasa kwenda kila wilaya, reli ya kisasa ambayo inajengwa, lakini hata zile reli ambazo zilikuwa zimeharibika, reli ya kuanzia Dar es Salaam kwenda Arusha inafanya kazi, Tazara inafufuliwa, SGR inajengwa, ATC imefufuliwa inafanya kazi kwa weledi mkubwa. Lakini ATC si ya abiria tu, sasa hivi ATC wanaangalia pia kuleta ndege za mizigo kwa ajili ya kubeba cargo. Lakini miundombinu yote hii tunapozungumzia kuwa na nchi ya kipato cha kati na kuwagusa Watanzania wengi, ni kufungamanisha uzalishaji hizi sekta ambazo nimezitaja zinazoajiri Watanzania wengi. Miundombinu hii inawaconnect kile wanachokizalisha kiweze kufika kwenye masoko ya ndani na masoko nje ya nchi. Kwa hiyo tunaipongeza sana serikali kwa uwekezaji mkubwa ambao umeenda kwenye miundombinu ambayo itasaidia wajasiriamali hawa ambao tunawazindulia programu hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kusisitiza tu, pamoja na programu nzuri ambayo unaizindua, ningependa kusisitiza kwamba programu hii ikiongozwa na Dabeng Issa, mkurugenzi mtendaji wa Baraza la Wananchi Kiuchumi, katika michakato ya kuwakopesha wajasiriamali tunaowalenga, basi michakato hii isichukue muda mrefu, ichukue muda mfupi, wajasiriamali wapate mikopo ili waweze kwenda kwenye uzalishaji. Lakini jambo lingine ambalo ningependa kulisisitiza, Mheshimiwa mgeni rasmi, ni kutoa huduma ambayo wataalamu wanaita Business Development Services. Kama ilivyosemwa awali, wajasiriamali wengi vijijini kwenye wilaya zetu wanayo shauku kubwa ya kuendelea kuzalisha katika level ya viwanda vidogo na vya kati, lakini moja ya mahitaji makubwa kwao ni elimu ya biashara. Kwa hiyo kupitia programu hii, kama mlivyojipanga, mnaweza mkapanua hata wigo. Tunavyo vyuo vikuu ambavyo vina vitivo vya biashara, kwa mfano University of Dar es Salaam, University of Dodoma, CBE ambayo iko chini ya Wizara ya Viwanda na Biashara. Hata wanafunzi wanaosoma elimu ya biashara wanapotafuta internship, programu hii inaweza ikaratibu na vyuo vikuu vyetu, wakawa wanaenda kwenye wilaya zetu kutoa elimu kwa wajasiriamali ambao watakuwa chini ya mitaa ya viwanda ya SIDO, ambao kila mkoa tuna mitaa ya viwanda ya SIDO, na mkakati wetu kupitia SIDO ni kuhakikisha tunaenda kadri inavyowezekana ngazi ya wilaya. Kwa kutumia platform hizo tunaweza tukapata rasilimali watu kwa kuchukua wanafunzi kutoka kwenye vyuo vikuu vyetu wakaenda kufanya internship kwa kuwasaidia Watanzania, lakini huku wakitumia elimu yao katika kujifunza na kufundisha elimu ya biashara. Lakini swala lingine, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama nilivyokudokeza, baada ya jitihada kubwa ya kutufikisha hapa chini ya uongozi wako, tumekuwa tukinong'ona na commercial banks nyingine kuungana na Azania Bank ili mfuko huu uweze kuwa mkubwa, uweze kuwafikia Watanzania walio wengi. Kwa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia uongozi wako, ninachokuomba uulizie ili utakapopata muda, najua wanapelamiwa watafanya makosa, watakuchagua urudi hapa Dodoma. Na Mheshimiwa mgeni rasmi, kupitia kwako tukae na mabenki yatuunge mkono, waunge mkono wa Tanzania kwa kuungana na Azania Bank ili waweze kudunduliza mfuko huu uweze kuwa mkubwa na uweze kuleta mageuzi makubwa kwa wajasiriamali wadogo wenye viwanda vidogo na vya kati.